Inaonekana taira, lakini kuna msemo unasema be delusional, yani amini katika kitu ambacho hakiwezekani.
I'll be a millionaire before 2030.
Sema financial bwana, mimi nimezaliwa, nilianza kuzaliwa, nikakuwa, nikaenda kusoma shule, nikaanza kusoma, nikarudi nyumbani. Miaka 20 ishapita. Kwanza inapita miaka hiyo hiyo.
Alafu kuna muda
I will be financially free. I have BMW M competition.
Kama unataka kufanya kitu, hebu fanya kweli, fanya kwa Hii podcast itakuja kuiendeleza tukiwa Dubai.
Yaani kama Itakuja kuiendeleza.
You have a vision kwamba hii risk itanitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine. In reality, kwenye maisha you have to take risk. Sema unataka uwe tofauti na wenzako, afu unafanya vitu exactly kama wenzako. Muda
Ananiambia bwana mjomba, nisaidie chochote. Na mimi nikaona kwa hiyo unapomsaidia mtu anaposhukuru ile shida yake umemtatulia. Naweza nikafikiria kama vile kwa nini nikatamaa sasa hivi.
Kwa hiyo yani
Faith ya Mungu, ushaona. Kwa hiyo cha kwanza natoka kwanza kama kwa uswali.
nakusaidia Influencers online wana flex magari, nyumba and money, everything. Kuka kwamba wewe huwezi kufanya hiki, huwezi kufanya hiki, huwezi kufanya hiki. Kwa hivyo vitu vina build up.
Hoteli yote ya bei 5 star. Kanunua hata kitu cha cheap, mfano kama kahawa au nini.
Five star. No,
Ukae tu pale ufeel ile luxury life kwa vipi.
Hello, what's up, my good people? Welcome again to another podcast. And today we're going to talk about manifestation and laws of attraction. It's my guest again. Manifestation, kwa msiojua, manifestation ni hali ya kuattract au ya kuvutia vitu unavyovihitaji kwenye maisha yako kwa kuadapt tabia fulani ambazo zitakuwezesha wewe kwa kuvi attract hivyo vitu. Au nakusema?
Ah, sawa.
Yeah, manifestation is just yani niseme it's an habit au it's a words. So how can you manifest? How can you do manifestation? According to your view.
According to my view.
According to my view, manifestation, according to my view, I just say to myself, najiongelea mwenyewe mazuri katika maisha yangu kwamba maybe siku moja nitakuwa na gari zuri au nyumba nzuri au I will be successful, chochote ambacho you wish. Hiyo kwangu ni manifestation. So according to you, bro, what's manifestation? What's manifestation to your view?
Manifestation kwanza sio labda sio hivyo power, sijui labda ni uchawi, sijui nini. Ah. Manifestation ni unajiweka kwenye state ambayo unajiaminisha mimi naweza kufanya kitu fulani. Kwa mfano, kama unataka kuachieve labda goal ya labda utakojimiliki labda gari fulani, labda BMW, labda M5 competition. Unatakiwa labda manifest. Kwa mfano unaweza unachukua labda notebook yako ile, unaandika ile goal. So, labda mimi nataka ni mpaka 2030 nione ile nini BMW, lakini kila siku ukiamka asubuhi unaipitia.
Unajiwekea Timeline. Yeah.
Unaipitia ile inakuwa inajenga mawazo akilini Kuna sehemu ya akili ambayo inaitwa subconscious ambayo haipo programmed, yani huwezi kucontrol wewe, inakuwa inajiprogram yenyewe.
Inakaa akilini.
Kwa vile unavyokuwa kila siku unavyosoma vile kile karatasi, bwana, nataka ni achieve hichi, nataka ni achieve hichi. Kadhaa billionaires wakubwa wakubwa wanakuwa wanasema hivyo, waliandika goals zao, kila mwezi mtu anazipitia. Ukiwa unaongea vile nita achieve, nita achieve, nita achieve, ina create subconscious, yani Subconsciously unakuwa una uwezo wa kufanyaje, yani inakutuma ile unafanya kile kinachohitajika, mfano ni kazi au nini, ili uweze kuachieve ile.
Yeah, it creates subconscious. Unajua Watu wengi tukiwa wadogo tunakuwa tuna ile limiting beliefs ambazo tunajengewa na wazazi au watu wanaotuzunguka kwamba wewe huwezi kufanya hiki, huwezi kufanya hiki, huwezi kufanya hiki.
Goals ni muhimu.
Kwa hivyo vitu vina build up akilini, mwisho wa siku unakuwa unaishi kwa kuamini kwamba huwezi kufanya hiki, kwa hiyo unaishi kwa limits. Ila ukiwa na tabia ya kujijengea positive affirmations kwamba mimi naweza kufanya hiki, naweza kufanya hiki, hiyo ndo definition ya kumanifest au manifestation.
Na kuna msemo uliosambaa sambaa mtandaoni, kuna baadhi ya old people kuanzia 1990 huko, kwenye baadhi ya motivational videos, kuna baadhi ya influencers kama Luke Belmar anasema "You become what you think about."
Become what you think about.
Huo msemo ni very powerful kwa sababu ukifikiria kama wewe ni loser, kila siku ukifikiria kama wewe ni loser, utakuwa loser. Yani automatically utakuwa loser. Kwa hiyo sasa hiyo ndio nguvu ya kuimagine vitu, yani unakuwa na imagine. Kwa mfano Ule msemo wa "you are what you think about" ni unachokifikiria kwenye akili. Kama nilivyosema kinajiprogram kwa subconscious mind. Ukiangalia kisayansi. Kwa hiyo thoughts, zile thoughts zako zina lead unakuwa Luke Belmar alikuwa anasema thoughts lead to actions, actions lead to behavior. Yani thoughts zako labda nataka ni own BMW, nifanye nini? Labda nijaribu business hii, business hii. Hizo ni actions. Sasa kuanza action, kwanza execute zile businesses, kwanza execute ufanye. Actions leads to behavior. Umeona? Behavior ni inakuwa ni tabia yako sasa kila siku. Kila siku ukiamka unafanya vile vile, labda umeamka umeshika PC umefanya hivyo, ni zile kazi ambazo unafanya ishakuwa ni behavior yako, tabia yako, kwa sababu binadamu ku adapt behavior ni siku 66 kisaikolojia. Sijui kwa nini amechagua 66, lakini sita namba ya ajabu.
Inakuwa
Kwa hiyo inakuwa ni behavior. Ikishakuwa behavior yako inakuwa ni lifestyle. Ikishakuwa lifestyle ina determine your destiny. Huo ndio Luke Belmar alikuwa akisema. Thoughts lead to action, actions lead to behavior, behavior leads to lifestyle, lifestyle leads to
habits.
Leads to your destiny.
Yeah, leads to your goals.
Lifestyle maana yake ndio kila siku ukiamka ni usipofanya hicho kitu unaumwa. Hiyo ndio lifestyle yako. Mfano kama unavyoamka kila siku unavyoenda kufanya labda kujogi hivi, siku usipoenda unakuwa waumwa, ishakuwa lifestyle yako. Kwa hiyo ikishakuwa tu lifestyle, basi mafanikio ni swala la muda tu. Chochote kwenye success yote. So success lazima hela tu.
Yeah, so ukiwa una dream ya kubecome anything, anything, absolutely anything you want in life, maybe a pilot, maybe an engineer, maybe a freelancer, maybe anything you wish.
Hata unataka kufaulu darasani pia ni hiyo pia ni dream.
hata ukitaka Kufaulu darasani.
Na Yesu anataka afaulu apate cheti kizuri aende sijui akapate sijui vyeti hivyo vya certification.
So, cha kwanza ukishaanza kufikiria kichwani, ukajiuliza how will you achieve it, au ukawa na ile mindset kwamba nataka hiki kitu, hiyo ni first, yani hiyo ni first step kwa kufikia your goals. You have to envision it, yani unabidi uwe tayari ushakiweka akilini, uone results au outcomes zinakuwaje. Maybe umepata rewards au unajiona usha achieve hicho kitu, uko kwenye hiyo stage, how will you feel? Ukishaweza ku determine hivyo vitu wewe mwenyewe automatically vitakupush every single day ili kuweza kufikia your dreams. So you have first to see it inside, if whether it's being rich or academic performance or a car, a house, you have first to see it in your mind. Then after seeing it, wewe mwenyewe utakuwa kuna nguvu inside na kupush ili uweze ukafikia hizo ndoto. Lakini ukiwa hauvivision, unabaki tu kuviwaza au kuvitamani tu, yani in a weird way.
Manifestation ni kama kujidanganya. Watu wengine wanaichukulia ni labda ni inaendana na imani za hizi za Mungu yani, lakini manifestation kwa ninavyoelewa mimi ni unajidanganya, unajaribu kujitrick akili yako kwamba hichi kitu mimi naweza nikakifanya. So na ukijitrick hivyo
Na sio kujitrick, yani inakuwa unajiambia mimi naweza kufanya hiki kitu, sio
Sasa ukiwa unaongea vile hichi naweza kuachieve, hichi naweza kuachieve, automatically akili yako inajiprogram kwa subconscious, inakuwa tayari ina execute zile activity kwa sababu ushajua unaweza. Kwa mfano hata ukijiangalia, mfano ukisema mimi shule so not for me labda.
Yeah,
Labda maths, kwa mfano maths, watu wengi maths kisha kwa za kisaikolojia kwamba math mimi siwezi.
Math is not for me. Kwa hiyo automatically inakuwa not for you.
Kwa hiyo ukisema tu automatic, yani ukisema tu mimi siwezi, maana yake hutoweza. Lakini ukiwa unaongea kauli nzuri, mfano kwanza utakuwa ukiimagine, mfano kama ukitaka kuachieve marks nzuri darasani, au labda unataka kuachieve ununue labda hiyo gari, kwanza ukivisualize, Ukivisualize, ukifikiria labda hapa muda huu labda nishanunua gari imetoka hivi, nimeenda nafungua mlango naingia ndani.
BMW competition. Yani Imagine it, sense it, feel it inside.
Alafu unakiandika sasa. Nakiandika in past, mzee alikuwa anasema unakiandika in past tense, yani in present tense, sorry.
Yeah, write it down.
In present tense.
I have a car.
I am grateful now I have a car.
I have bought.
Umeona? Labda hapa nataka nitoke niende kaitie petroli. Yaani uko unatengeneza story fulani kwenye akili yako ili uimagine, ufeel ile feeling itakuwa.
Kuna video moja niliona some time imepita, lakini hiyo video inahusisha watu wengi ambao wako successful. Wanasema before hawaja achieve hiyo ndoto, back in the days walikuwa na hiyo tabia ya kujiona washafika hiyo sehemu au kujienvision washafika hiyo sehemu. Kwa hiyo baada ya muda wakashangaa tu automatically vitu vimekuja. So if you don't think about it yani itakuwa ni ngumu sana kuweza kufikia hiyo sehemu.
So first of all, it is everything begins here In the mind.
in the mind.
Mbona kama si so nikianza kwa mifano, maybe how do I manifest myself au ndoto zangu mwenyewe. My goal is to be a millionaire. Not maybe, my goal is to be a millionaire, even a billionaire. I see myself there. I see myself driving good cars, living in good houses, seeing everything I dream of. Baada ya kuviona hivyo vitu, kuna nguvu inside mimi itakuwa inanipush kwa sababu nishapata taste ya kile kitu. Ndio maana drug addicts wengi wakishakuwa addicted to drugs wanajua, yani ndio maana ni ngumu sana ambao mtu ambao sio sio addict wa drugs kumuelewesha kuhusu drugs zina feeling hii na hii, yani ni ngumu kuelewa na ni ngumu yeye kuingia, ila akishapata test ya drug inakuwa kuacha ni ngumu.
addict, test Hata vile kujifunza chombo cha usafiri, ukianza kujifunza siku za mwanzo mwanzo unaona kitamani, kila mtu anafikiria labda nataka niendeshe, nataka niendeshe. Kwa hiyo ukishapata ile test utafanya uwezavyo. Ukipate kile kitu.
Na kingine, what I encourage in manifestation, kumanifest sio kufikiria tu, unaweza pia ukaenda in a good restaurant au good hotel au showroom ukaangalia tu magari ukaingia ndani.
Alafu hicho kitu
au uka experience gari la rafiki yako ambao unahisi
hicho kitu kuna influencers wengi wanasema kama Iman anasema nenda hata kwenye hoteli yoyote ya bei 5 star, kanunua hata kitu cha cheap, mfano kama kahawa au nini, ukae tu pale ufeel ile luxury life uko vipi. Ushaona? So unachokitaka kama ukitaka hicho fresh. Lakini kama hicho ambacho unakitaka lazima uende uka experience. Mfano unataka labda hiyo BM au nini. Ukiona mtu gari anamiliki ile gari unamwambia bana, hata nikae tu, ukae tu kwanza, ni kwa sababu vile ukishakaa akili inajiprogram kwamba ah, mimi bwana hiki kitu nitamiliki.
Sure.
Kwa hiyo ukifikiria hivyo itapelekea actions, utaanza actions, utakuwa hu give up kwa sababu ushaonja ile test yani.
Ndio ile mentality ya drug addicts hivyo hivyo, wanakuwa wakishapata taste inakuwa ni ngumu kuacha. So make sure you get the taste of your dreams. Ukishapata taste of your dreams itakuwa ni very difficult kuacha au ku give up. So I think we covered it that place.
Sasa mtu sasa hivi anaweza labda akajiuliza anaweza akafanyaje, yani akatumia tumia vipi hivi yani kujaribu kufikiria au kuvisualize hata kama anapotaka kwenda kiurahisi, yani simple way. Unaweza ukaona mtu labda muda wote ana spend time YouTube, aangalia wale ambao labda wanafanya same industry.
Yeah, yani labda wanaofanya trading au wanaofanya kitu ambacho anakifanya yeye, wakienda kuangalia anakuwa inspired.
Hiyo pia ni moja wapo, kwa sababu unapokuwa unamwangalia mtu kwa mfano labda wewe labda una develop software, ushaona unataka utengeneze software yako labda uiuze kwa watu. Kwa hiyo ukimwangalia mtu kama Benjamin Fernandes, kumwangalia kila siku kwenye podcast zake zina miradi yayo, au ukimwangalia kwenye account zake za social media ile anavyoishi, ukiwa unaangalia kama una visualize na wewe pia siku moja utakuja kama vile utakuja kuwa na software yako ambayo imefanikiwa.
Hata kama ni dream car ukienda kuisearch YouTube
Kwa hiyo zikifika zile hard times, mfano umeanzisha software, umeishiwa hela, una hela ya kuhost kwa mfano, au una hela ya kulipia maintenance ya server. Kwa vile ushajenga habit au lifestyle ya kumwangalia yule jamaa, kuvisualize maisha yake, kwa nini na wewe pia unasema labda one day itakuja kwa vile. Ukishakuwa na ile visualization ile, hauwezi ukakata tamaa, kwa sababu kila ukikaa unafikiria, ah, naweza nikafikia kama vile, kwa nini nikata tamaa sasa hivi?
Why, yani it is kind of
Alafu na kuna watu wengine, influencers wengine wanakuwa na document nani journey zao. Kwa mfano kama Iman, unaangalia kuna video za zamani.
Kwa mfano
Ingia kwenye channel yake kuna video za zamani ana document, yani tokea kipindi hicho hana kitu. Kwa hiyo zile video pia ukiziangalia pia zinakusaidia kufikiria, yani kifupi
Yeah, zinakusaidia ku envision yourself kama yeye aliweza akiwa vile, why not you?
So, unajua akili zetu yani utakacho, yani kinachoendelea mwilini ndio kilianza akilini. Kinaanza akilini ndio kinaendelea mwilini. Akili ikiwa labda ikifikiria wewe labda leo siku ile test ya Irani kwa yule jamaa yule kaka kwenye kiti hivyo akachukua cobra, nyoka, akataka kumgongesha ang'atwe. Wamefika kabisa na kamba kwenye kiti. Kaza. Yeye yeah, wakaona wakajifanya kama mleta yule nyoka, akasema ah, ngoja tusimfanyie hivi akiwa macho wazi maana asumbua. Ngoja tumfunike uso, akamfunika uso. Sio story ya kweli. Wakamfunika uso. Baada ya kumfunika uso wakachukua pini mbili. Sio nyoka tena, nyoka kama pembeni, wakachukua pini mbili kali, wakamchoma kwenye mkono pap.
Jamaa baada ya muda eti kazimia. Sasa kazimia nini? Wakati you are what you think about.
Hakuna sumu, Hakuna nini.
You become what you think about. Utakachokifikiria kitapelekea mwili dictate.
Ambacho utafikiria mwili utadetect hivyo hivyo.
Sasa alizimia-
Kuna muda unakuwa haumwi, lakini ukishajiwekea mindset kwamba unaumwa, ushangaa tu unaanza kuumwa. Hiyo unajua ishatokea wengi sana. Labda ulikuwa uumwi, ukafikiria tu unaumwa labda, alafu ukaumwa kweli.
Na kweli kwenda hospitali ukipima
Ukipima unakuta unaumwa kweli.
Haumwi, lakini yani unakuwa unashangaa tu mwili unakuwa umechoka choka nini.
So today it's all about you are what you think about.
What you think begins with the mind.
So let me jaribu kupitia hapa. Okay, kuna hii nyingine unakuta mtu anakuwa tu ana dream of having something au tayari ana manifest, lakini action ni zero. So this is actually useless, kwa sababu ukiwa unataka kuwa a successful trader alafu unabaki tu kuangalia traders, influencers online wana flex magari, nyumba and money, everything, lakini wewe kama wewe hauingii into charts to take action, how will you become the rich guy yourself? So you must take action. Action is very important in it.
Kuna vitu vya muhimu, key points, kama ukimanifest peke yake, yani kufikiria tu, kuvisualize unavyotaka kuwa haitoshi.
Haitoshi.
Cha kwanza mimi hapa naweza nikashauri watu hapa siwezi nikabase kwenye dini yote, lakini cha kwanza atakuwa muamini Mungu kwanza, uswali, kwa sababu ukiangalia watu wote ambao walikuwa successful walikuwa wengi, asilimia karibia 90, zaidi ya 90 Walikuwa na faith ya Mungu.
Sense of faith.
Ushaona? Kwa hiyo cha kwanza anatakuwa kwanza kama kwa uswali, kama mimi Sijali kama anasikiza labda ni Christian au nani.
Inakusaidia tuseme inakusaidia.
Kwa mfano kwa upande wa Muslims watakuwa uswali swala tano zote. Usiswali usikupe hata moja na usichelewe, yani vile ukaenda msikitini watu wamemaliza, watakuwa usichelewe, yani uswali zote.
Yani hiyo inakubuildia hata discipline, unakuwa una discipline.
Na kuna faraja fulani unapata. Na kama kwa upande wa Christian sijajua ni Jumapili au Jumamosi, Jumamosi Jumapili au kuna wengine kuna Jumapili.
Jumapili, Jumamosi, Kusali ni I believe kusali ni muda wote unaona.
Sasa unaweza tukamka hata usiku, maana sijajua kwa imani ya nani ya Christians, lakini kwa Waislamu Mwenye Mungu anakuwa anashuka karibu na anga ya dunia hii mida ya saa 8 usiku, saa 9.
Unaamka usiku, asubuhi. Ni kama tu nyenyewe ni
Huo muda kama huu ambao watu wamelala, ametulia, kila mtu kalala, kaweka jibicho lake chini. Kila chofuata atakuwa fanya nini? Atakuwa wewe uamke. Uamke uombe Mungu bwana.
Mungu anakuja kutembelea watoto wake usiku.
Kama unapitia magumu yote Mimi nakuguarantee kama huna imani, yani hutegemei, huna faith ya Mungu, asilimia ndogo sana ni kutoboa, ndogo sana. Sababu Mungu anachagua wale ambao wana want the most.
Kuna advantage mbili. Cha kwanza Mungu pia atakusaidia, alafu kuna nyingine ukiwa unamuomba Mungu unakuwa ni kama una manifest kila siku. Yaani imagine najiombea kila siku nitakuwa na gari. So hiyo kitu
unapata ile faraja kwanza. Mimi naomba siku zote lazima siku moja atakuwa anafanya
ina build up psychologically, unakuwa una make progress kuliko kutokusali kabisa au kuamini tu unakuwa useless.
Si kama Ukiangalia wale big big influencers, big wale walitoka chini kabisa kama kina Ashton Hall au kina nani yule, kuna Ashton Hall nimeona asemaga hivyo.
Wanao pop sasa hivi sana.
Kuna wale nani wale Samuel Onuoha.
Onuoha.
Wingi ukiuza advice yake kubwa God first, yani atakuwa mweke Mungu kwanza, Mungu mbele, yani mweke Mungu mbele.
Au kina Jordan Welch. Wakina Ima.
Kwa sababu kuna shida utazipitia, yani kama uko godless, kama uko sijui watu ambao atheists sijajua, lakini kama uko godless hujiamini, yani unajiona kama uko peke yako hivi kwenye vita, hujielewi, lakini uko unamtegemea the one above.
God by your side, you know kwamba kuna mtu holding you even if
Yani kikitokea chochote unajua hapa hii ni mpango ya mwenyewe Mungu, kafanyaje, kapanga, ananitakia. Na siku zote inavyokuwaga, ikitokea jambo baya, Mungu ile vitu unavyopitia magumu magumu, Mungu anakuandaa na kitu. Kwa mfano kama nikwambia sasa hivi wewe upewe RDM milioni 100, ushaona sasa hivi uweze ukahandle. Lakini Mungu akikupa mtihani, Umesikia sasa?
Kama hujai kushika M lazima utapotea.
Mungu akikupa mtihani, mfano umeanzisha biashara imepigwa chini, yani umepitia shida nyingi, mara kodi, mara nini, mara nini, zile changamoto hizo unaona kama upendo, lakini kumbe anakuandaa uweze kuhandle mtaji mkubwa kama wa RDM. Kwa hiyo unavyokuwa. Kwa hiyo nachosemaga mimi, manifest, visualize, visualize unavyotaka kuwa. Ushaona kwenye akili yako, visualize, andika goals down, kwa sababu ukiandika hata kwenye simu sio effective. Andika chini malengo yako.
Mfano Benjamin Fernandes, ukienda kwenye media page ukimsearch Benjamin Fernandes, aliandika post ya jinsi ya kuandika goals. Kuna goals, personal goals, financial goals na spiritual goals. Na financial ya hela, personal mwenyewe binafsi, na kuna spiritual ya Mungu, milango ya Mungu. Nitaswali labda kila siku isinipite swala hivi na hivi, malengo kama hayo. Kwa hiyo ukishaandika malengo yako kama vile chini, unaanza ku execute. Ukianza ku execute, kitu ambacho na recommend watu wafanye. Kila siku kwanza utakuwa usali, muombe Mungu, pili plan zako ziende zinavyotakiwa, kwa sababu hakuna kitu ambacho kitabadilisha destiny au hatima au kadari zaidi ya nini? Ya dua. Kwa hiyo ukishaomba, ukishaanza kuingiza vi profits kwenye kazi zako, labda unafanya trading au nini, cha kwanza eka hata 10% uende ukasaidia
Help the need, yani
wale orphans sana sana ni orphans.
Inakubuildia a sense of
Wewe unaweza usione mtu, mfano nikikuja nikusaidia kama mfano una shida, nikusaidia nikupa hela au nikupa msaada wote, sitegemee wewe ndio utakuja kunisaidia, lakini mimi naweza nikatoka siku pengine naona sione ile imerudi, lakini naweza nikatoka hapa nikapita hapo nikatoka nje ikatokea labda ajali ikanikosa. Na kwa ile ni yani umesaidiwa kinamna nyingine.
Mtu hata ukimsaidia akasema kimoyomoyo tu akasema huyu mtu abarikiwe.
Hiyo imeshakutana
yani huyu mtu yani au tu yani akaridhika moyoni mwake au ukamsaidia usiku alikuwa na hela ya kula maybe ukamsaidia, yani hata Mungu mwenyewe atahisi.
Hiyo Kuna siku, ngoja tu story moja. Kuna siku ilikuwa niko dukani mitaa nyumbani kule. Kwa kuna nimeenda kutoa hela tiko pesa. Sasa nimetoka hivi, kuna jamaa akaja hivi hana mguu. Akawa ananilazimisha sana, anko anko hivi na hivi. Najua hii nasema kwa mafundisho, lakini kutoa sadaka hutaki kuongea ongea.
Sure. Hii tunaongea kwa ajili ya
learning kama mafunzo, kama lessons.
Kwa hiyo not about bragging.
Jamaa akaniambia, bwana mjomba, nisaidie chochote. Na mimi nikaona hiyo ilikuwa mkononi mwangu hiyo, nikafanya nikampatia. Nilivyompatia sasa nimekaa baada ya muda hivi nikapata kuna anko wangu mmoja akanitumia hela. Mimi sikumwambia nitumie, lakini alinitumia tu akaniambia itakusaidia kwenye matumizi ya nini ya chuo. Kwa hiyo nikasema labda ni fake. Ah, sio fake. Yaani ukisaidia mwingine itakurudia. Hizi sirudi kwa ile ile hela, lakini ikarudi kwa vingine, wewe hutojua. You never know, wapita sehemu haya waanguka umeme kukosa au wafanya plan zako labda biashara au nini, washangaa kila kitu kina click. Kwa sababu nyuma umefanya nilisaidia.
Kwani kuna muda unaona vitu haviendi absolutely, yani hamna kinachoenda, lakini ukawa tuna roho ya kusaidia watu. Siku tu unaamka asubuhi, yani kila kitu kinaenda.
kila kitu kinajiclick, Mwenyewe kwa mimi nikihangaika
naweza nikawa shahidi mimi personally, yani kuna vitu unaona kabisa haviendi completely, lakini baada ya kusaidia saidia watu hapo katikati na nini, yani you just help them, kwa sababu sio kwamba unasaidia fashion show au nini, yani unasaidia kwa sababu you feel it, you sense it, yani unajaribu kuvaa uhusika wao. So ukishawasaidia wao na yani hujajitangaza, yani sio for bragging, yani ukawa tu ni pure intentions, God must do something for you. So that's all about it.
Kuta mimi kwa mwanzo ilikuwa ni nikipita tu barabarani vile labda, ah, huyu jamaa omba omba huyu.
Unaona kama Inawezekana kweli wengine sio.
afanya kusudi. Sasa hiyo doubt hiyo inakuja kwa watu wengi, anasema kwamba ah, mimi nitamsaidiaje, lakini yule inaweza kuwa muongo. Wewe kwa imani yako amini kwamba yule ana shida, msaidie. Kama akakudanganya ni
Ila pia kuna sense tu unaiona huyu ana shida, huyu ana fake. Yani inakuwa ni natural.
Hata kama mfano ni confused, uweza kumsaidia, ushaona unamsaidia. Yeye kama anakudanganya atajuana na Mungu yake mwenyewe.
Kama unacho
Lakini watu ukishatimiza nini, ushafanya jambo zuri. Sababu karma ile karma sio laws of the universe. Laws of the universe zipo nyingi, lakini ikiwa karma moja hapo. Karma ni unachofanyia mtu kinakurudia. Kama ni kizuri kinakurudia kizuri, kama ni kibaya kinakurudia kibaya. Hata kwenye dini. Kwenye dini yetu mfano sisi. Kuna msemo unasema kama tadini tudani. Sijajua msemo wa kidini labda kwenye Qur'an sijajua, lakini mashehe wengi naona wanatumia kama tadini tudani. Unachomfanyia mwenzako kinakurudia. Kama ni positive kitarudi positive, na negative kitarudi negative. Kwa hiyo umsaidie, ukimtukana mtu au ukimdharau mtu na wewe utakuja utadharaulika. Kwa hiyo unapomsaidia mtu anaposhukuru ile shida yake umemtatulia, na wewe siku ipo utakuja kusaidiwa. Lakini usitarajie ni siku hiyo hiyo, usitarajie ni mtu huyo huyo. Pengine kajatokea 10 years, huwezi jua.
Yeah, kuna hizi yani kuna kitu kinaitwa laws of universe. Watu wengi wanazichukulia poa, ila I believe zina function, yani zinafanya kazi na very big impact.
Afu mimi kuna law moja kwa nataka nini?
Hiyo law ambayo tunaongelea hapo ni law gani?
Hiyo ni ni
Law law of attraction.
Law of
Law of attraction kidogo enda mbali na imani za Mungu kwamba unaweza ku attract vitu kwa kutumia akili.
Laws of universe.
Unaweza ku attract, haiwezekani hicho kitu. Lakini ile kufikiria, kuvisualize, sio kwamba una attract vitu kutumia akili yako, sababu itakuwa ni shirki. Sio kama una attract vitu kutumia akili yako, una program akili yako ifanye what necessary. Hauwezi kuexecute mambo bila kukata tamaa kwa sababu usha visualize kile kitu ambacho unakitaka. Ndio hivyo. Kwa kuna law nyingi. Kwa mfano kuna law moja mimi naipendaga sana kuitumia. Kwa mfano sasa hivi
Hizi hapa laws.
Generation walikuwa wamesoma wazazi wetu, hizo hapa. Generation ambao walikuwa wamesoma wazazi wetu ni tofauti na sasa hivi. Kwa mtu mzazi kumwambia bwana, labda nataka nifungue labda site au blog nifanye hivi na hivi, hawezi kukuelewa. So kwa hiyo kuna law inasema history, ngoja nisome, naona kama nilisahau.
Kwa sababu yani kuna law, kwa sababu hata
Ni law ya history, law of change.
laws wazazi wengi wanapenda waishi kwenye zile culture ambazo wenyewe wamekulia. Kama alikulia kusoma, anataka na wewe usome, yani they are playing it safe.
Hauwezi uka play safe.
Kwa sababu kwao ndio imekubali, yani kwao wameona imekubali, kwao ana assume na kwako pia itakubali. Lakini this is a completely whole new generation.
Ushaona? Kwa hiyo kuna law hapa nataka nijaribu kuisoma hapa tu.
So laws of the universe.
Hii hapa inaitwa law of change, law ya mabadiliko. Law ina state kwamba history, historia repeats itself until we learn from the lessons that we need to change our path. Ushaona? Kwa hiyo historia inajirudia. Mfano babako alisoma wanasheria, nimepatia. Alisoma wanasheria, sorry. Kama alisoma labda udaktari kwa mfano. Alisoma udaktari na yeye pia anataka labda usome udaktari. Ushaona? Au atakafuate pasi kama ile ile aliyopita yeye. Ushaona? History kwa hiyo inajirudia mpaka tuje tusome kwamba yeye labda alisoma udaktari lakini hakufikia malengo ambayo wewe unataka. Ushaona? Hakufikia ile level ya kifinancial kinini ambayo wewe unataka. Maana yake tunarudia the same mistake mpaka tu realize hii ni mistake.
Au hata tusende mbali, tuje tu kwenye trading hapo.
Alafu tujaribu kuchange.
The more unafanya kitu ambacho ni wrong, unaona results hauzioni, lakini kadri unavyozidi kufanya ukajifunza kupitia nini mistakes, ukaimprove, you will see the results. Au nakosea?
Ndio hivyo inavyofanya kazi. Yaani kama
Yani as long as umekubali kubadilika.
Kuna ile
Yani, kuna vitu unavifanya kila siku lakini matokeo hayaoni, lakini once ukivijua na ukabadilika, au labda una tabia fulani ambazo zinakurudisha nyuma, vitu kama hivyo, lakini ukajaribu kuvibadilisha, you will see even your life changes and you get good results.
Unajua kwenye life, ngoja niwaambie kitu. Japo kwa sijazeeka lakini napenda kukaa na wazee nikauliza ushauri kwenye maisha. Ushaona? Ukiamua ukisema labda usikilize cha kwanza ambacho nataka niseme, usisikilize ushauri kwa mtu ambaye hutaki wewe uwe kama yeye.
Kuwa kama yeye.
Mfano labda unasikiliza ushauri kwa, sorry kwa kusema hivi, lakini kusikiliza ushauri kama kwa mwalimu. Sababu ukimsikia mwalimu akikupa ushauri atakupa ushauri wewe pia uwe mwalimu kama yeye. Sababu ndio kwenye industry hiyo lazima atakuwa anaifikiria.
Si ndio njia aliyopita. Anaweza kukupa ushauri tu
Hicho cha kwanza. Alafu cha pili, usije ukafanya kosa la ku play it safe. Yani maana yake, yani huna risk zozote unazozichukua.
Yani ni kosa, ni kosa kubwa sana.
Sababu Life bila shida, bila stress haina flavor. Kwa sababu tukimhadisia mtu, kwa mfano ngoja nikupe story nzuri.
Yani, no
Kumhadisia mtu story. Mwambie bwana, mimi nimezaliwa, nilianza kuzaliwa, nikakuwa, nikaenda kusoma shule, nikaanza kusoma, nikarudi nyumbani, kazi ikawa hakuna.
Nikaenda kusoma.
Ushaona?
Nikapewa kazi au nikaajiriwa kwenye kampuni na connection.
Nikaajiriwa, nikakaa kila siku nikaenda narudi naenda narudi naenda narudi naenda narudi, ushaona?
Nenda narudi.
Haipo interest, lakini kumhadisia mtu story, Nimesoma chuo, ushaona?
Nimekuja kustaafu, nimepewa pension.
Labda nimesoma mpaka chuo nikaacha.
Nika take risk.
Nika take risk, leap of faith. Leap of faith maana yake yani unachukua, unafanya uamuzi, hauamini kama uamuzi utafanya kazi.
Yani,
Mfano mimi labda ni drop niende kwenye kufanya nini? Biashara labda kuuza maji Very risky.
Ni risk, yani ni very risky yani.
Hujui kama kitafanya kazi au hakifanyi, lakini unakibelieve kwamba kitafanya kazi.
You never know.
Hiyo ndio leap of faith.
Leap of
Kwa hiyo kuna msemo hapo nilituma, ngoja niufungue hapa. Ni kuhusu hizi life na uamuzi ambao unaweza kufanya ukawa ni mistake kwako.
Na kuna Kuna ule msemo mmoja unasema if you do what normal people do you end up being a normal. Yaani wewe mwenyewe utaelekea kuwa normal.
Kwa mfano mimi sasa siangalii mpira. Mimi siangalii mpira.
Yani,
Sorry kwa football lovers, lakini mimi siangalii mpira sasa hivi, sichezi video games, siangalii movie sana. Ushaona? Yote kwa sababu lifestyle imechange.
Ukasema unataka uwe tofauti na wenzako, afu unafanya vitu exactly kama wenzako. Muda wanaoamka sawa, muda wanao sijui angalia mpira sijui nawe upo, muda ambao ufanya umbea wewe upo. Yani you are doing exactly the same things, afu unategemea eti you will be different from them. That is impossible.
Uwezo kwa different.
Yani you must change the way.
You must, wanasema you must take a risk. Kama ni marafiki zako, maybe it's a bad thing, but you should maybe leave them behind. You have to adapt a new habits, adapt new friends ambao wanakuinfluence kwenye hicho kitu ili
Njia nyingine ya kuvisualize, naweza mfano una hela nyingi, labda na 50,000 au 100,000, lakini itakuwa ile, yani utakuwa treat vitu muhimu katika ndani life ni muda. Cha kwanza ni muda, cha pili labda naweza kusema ni money, ni hela kwenye success. Kwa hiyo utakuwa treat muda wako na hela yako. Kama mfano wewe una labda 50,000, unaweza kuitreat ile hela kama tayari, yani ukiimagine kama ile hela ni milioni 50, wewe uitumie vipi? Ushaona? Una imagine kama ni hela kubwa, lakini ni hela ndogo, una visualize. Kwa hiyo ni mchezo kucheza na akili.
Unaweza ukawa una kitu kidogo, labda useme una usafiri, una Toyota yako hapo, unakuwa una visualize huko kwenye bia.
Umeona? Kwa mfano hapo msemo unasema huu sijui utaweka kwenye edit, utaweka kwenye nani, kwenye video nitakurushia. Imagine reading a book with no way to turn back the page. How careful will you read it? Yaani unasoma kitabu cha maisha yako. Lakini huna upati chance ya kukifungua page ya
Yaani tuseme tu ni kama maisha tunavyoishi.
Unafungua kitabu.
Mistake ambayo unaifanya leo huwezi kuibadilisha.
Eh, yani unafungua kitabu.
Eh, ni kama tu life.
Haupati chance ya kurudisha nyuma.
Ukishafanya mistake
Huo ndio muda sasa. Ni muda unaenda mbele, haurudi nyuma. Kwa mfano kila siku ukiamua routine hiyo hiyo. Nimetoka labda nyumbani, nimeenda kazini, nimerudi, nimetoka nyumbani, nimeenda kazini, nimerudi, nimetoka nyumbani. Miaka 20 ishapita. Kwanza inapita
kuna muda unakuwa comfortable, comfort zone. Yani comfort zone is very kama unahisi you are staying in your comfort zone, run away.
Kwanza Kwanza kipindi cha field, unakumbuka kipindi kile tulikuwa tunaenda field kule kwa yani unakuta miezi 3, lakini unamfanya faster tu, yani imeisha. Sababu kila siku unaenda kwenye same routine, same routine. Au kupita hata zile challenge mfano utakuwa December. Mfano kama mimi sasa hivi naweza, mimi sijafikia mbali, lakini naweza nikampa mtu challenge zangu ambazo nimepitia. Ushaona, labda nimeanzisha software. Nilianzisha software ile ya QR code generator ikanishinda.
Sasa ikakushinda wewe, umeshindwa kuendeleza. Yaani wewe mwenyewe ungesema hiyo hiyo kushindwa ndo mindset yenyewe ambayo
Yaani soka imenishinda ability.
Ungesema yani ni mimi mwenyewe nime lose interest hapo sawa.
Eh, yani kushindwa sio kama nimeshindwa kiability. Ile software nililaunch watu kwa users mpaka 11,000. Unaona, users per week 11K.
Software yako.
11K ile punchify.cloud. Bado nazo ads za matangazo, bado nazo na advertise. Ile ilikuwa mpaka 11K for 11K users. Lakini kilichoshinda mimi ile ads. Revenue ya ads ilikuwa ambayo ilikuwa ikiingia, ambayo hela ilikuwa ikiingia kupitia ads ilikuwa ni ndogo kuliko gharama za hosting. Kwa sababu hosting watakuwa ulipie ile storage, ulipie ile domain name. Kwa hiyo vitu vikanishinda, afu hela za huku za chuo sasa nikazitoa.
Hazitoshi.
Eh, pia haziwezi kutosha kulipia hosting mwaka mmoja. Kwa hiyo nikaona sasa hii bwana itabidi shut down. Japo software mpaka sasa hivi ninayo. Yaani kama muda wote na launch tena. Nime shut down ile domain, mpaka leo bado naimiliki. So hivyo sio kama ilinishinda, lakini sikuamua kufanyaje kuchukua maamuzi, kwa sababu kipindi kile mindset pia bado haijajenga vizuri. Kwa hiyo sikuchukua maamuzi magumu labda ya kuchomoa hela yangu ya mwisho kwenda ku host.
Huwezi ukatoa hela yako ya mwisho, utakulaje sasa? So guys, in reality kwenye maisha you have to take risk. Na sio risk tu unasikia watu wanasema online, take risk, take risk. Yaani risk ambayo unahisi kabisa nikiichukua, maybe leo unasema ninaacha chuo for ABC. Hiyo ni big risk ambayo watu wengi hawezi kufanya. Wengi watasema tu big risk labda
Hiyo unajenga au unabomoa, ni unaweza kuwa unajenga au unajaribia maisha.
Eh, unaweza kuwa unajenga au unajaribia maisha. So you have to take, kwanza cha kwanza iwe calculated risk. Risk ambayo haiwezi ku destroy your life completely. Iwe ni calculated, lakini pia iwe ni risk ambayo unaona kabisa you have a vision kwamba hii risk itanitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine. Japo it's a risk, ni kama daraja unaliona hili hapa, unataka kuvuka, haujui, hauna uhakika kama daraja ni zima au ni bovu. Kwa yani you have just to take a risk kuvuka.
Hiyo ni leap of faith.
Ukiingia upande mwingine, tuseme ukiingia upande mwingine kuna labda kuna vyakula, kuna nini, afu huku ulipo hakuna chochote. Kwa hiyo
Sasa kuna ile quote inasema, "If you want to try, go all the way, otherwise don't even start."
Yeah, don't even start.
Yani kama umeamua kweli kufanya
kama unataka kufanya kitu, hebu fanya kweli, fanya kwa
yani kama unaacha, ukishaacha unafanyaje? Unaenda all in.
Eh, ukifanya nusu nusu eti upo huku.
Ona mpaka wallpaper inaweka nini? You have what to think about.
Yeah. Simu imezima. You are so Kufanya vitu nusu nusu ndo kuna cost watu wengi sana. Watu wanaweza wakasema mimi mbona nafanya bidii, nasoma, nafanya trade, yani nafanya vitu ambavyo kufikia ma goals zangu, kwa mfano naandika vitabu ukifani, yani afu unaona huoni matokeo. Hiyo ni results ya kufanya vitu nusu nusu. Leo uko huku, kesho uko huku, kesho uko huku. Yani results zako haziwezi zikawa nzuri. Yani kote utakuwa unapata results nusu nusu, which is a bad thing. Hauwezi ukawa best at anything. Wewe kila siku uko huku, uko huku, uko huku. At the end of the day unakuwa tu normal, yani unakuwa wewe na yule ambao alifocus na kitu kimoja, labda masomo, anakuacha mbali kwa sababu yeye alijua ana focus wapi. Kwa hiyo automatically unakuta unaachwa mbali na watu ambao hata ulikuwa nao na ukawadharau, ukajua hayafiki kokote, lakini wewe ambao ulikuwa unashika hiki, unashika hiki, yani kote kote huko, at the end of the day unaishia kupata average results ambazo kwa kweli haziridhishi. So go all in, tafuta kitu chako kimoja, focus nacho, kikishakupa matokeo unaweza sasa ukaanza ku branch out, kwa sababu una uhakika, una proved system inakupa matokeo huku, unaweza sasa ukaanza sasa kuwa free ku achieve vitu vingine hivyo. So nina swali moja nataka nikuulize.
Swali gani? Tumalizie video.
Swali lenyewe, where do you see yourself in 5 years? Au wewe umejiwekea time limit gani? Kwa sababu kwenye goals pia unabidi ujiwekee time limit. Hawezi tu ukawa eti unasema mimi nataka niwe billionaire.
Very, very
Yani be specific. Be specific. Nataka niwe billionaire at the age of 23, age of 20, age of 30.
Hilo ni swali zuri sana.
Yeah, ukisema tu nataka kuwa billionaire, yani utapita miaka miaka na miaka bado tu uko pale pale. So
Kwa sababu everything is recorded. Na jambo jingine ambalo pia linakuwa lina motivate, mfano kama hivi nikiongea sasa hivi nitakachokiongea lazima kila nikiwatch naona nitakuwa nikafulfill ile promise ambayo nimeiweka. Kwa hiyo mbona malengo yangu before 2030.
Age of 30.
So age 20 20 20 20, it's okay, Mike, sasa tu.
Hapo ongeza sasa sababu kuna mvua huko nje
Age, so age nimesema ni 2030. Sasa hivi 2025.
Before 2030.
2030.
2030. Unahisi 2030 utakuwa na miaka mingapi?
Eh, Kama 25 sijui hivi, 25.
2030. Yeah, That's interesting kwa sababu hata mimi mwenyewe goals zangu zipo kwenye 25.
25, 26. Eh. Kwa hiyo mtu anaweza kama labda unajiwekea malengo gani? Au ujiwekee malengo makubwa.
So 25 bro, swala la kizushi 25.
30, mimi nasema leo obvious kwenye kamera hii hapa inarekodiwa. 2030.
Face, you have to face it.
30s
2030.
Au yani kwenye 30, nikisema 30s maana yake ni 2030, 31, 32, 33, 34, 35, 36, ndio 30s ndio hivyo. Kwa hiyo 2030s mimi ni free financially.
Uwe free financially.
Naweza kutravel kokote ninapotaka, naweza kumiliki chombo ambacho nakitaka mimi. Mfano labda mimi napenda sana BMW. Kwa BMW au Mercedes sawa, lakini hivyo ndo ninavyojiwekea malengo. Yani 2030s hiyo nifikie malengo. Labda unasema labda 2030s miaka 10 ni mingi. Ah, sababu kutoka 20 20 2030 mpaka sasa hivi ni miaka 5 tu. Kwani
Ni miaka 5, alafu mwaka mmoja tu unatosha kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo imagine miaka 5.
Unaweka hivyo kwa sababu hujui bado mipango iko.
Hiyo ni huge time. Labda umejiwekea na hiyo ya kumaliza chuo hapo nini? Sio mbaya.
Ya kumaliza.
Eh, hiyo mmoja wa kumaliza chuo afu hiyo minne kidogo. Kwa hiyo sio sio mbaya.
Kumaliza Tutaangalia, lakini
Sio mwaka mmoja leo baki.
Mwaka mmoja naweza namalizia, nitamaliza mwaka mmoja lakini
Lakini itabaki saa 4 hapo ku lock in kufanya kitu kimoja.
Si unaweza pia ukaendelea kama unataka degree, lakini tutaangalia kifika hapo tutajua, lakini mimi tunaweza nikasema leo kuanzia 2030 mpaka 35 hivi nitakuwa hivyo nilivyosema nimekuwa. Na leo nasema kabisa on camera, ikifika hiyo siku
Sema sasa, before 2030 I will be this, this, I will have this, this. Hebu iseme in one statement.
Before 2030. So before bwana, ushaona mimi najigive myself 5 to 7 years. 2030, 31, 32 mpaka 35, hiyo miaka hiyo hiyo. I will be financially free.
You will have a M competition.
Ushaona? I have BMW M competition. Tazama kama utani leo, lakini itakuja kuwa kweli.
Kama utani hivi.
Tazama kama utani, lakini itakuja kuwa kweli.
Kama utani, maybe.
M5 competition. Naonekana taira, lakini kuna msemo unasema be delusional. Yani amini katika kitu ambacho hakiwezekani. Ukiniangalia sasa unaweza kusema, "Ah, jamaa anaandika andika vitabu ajiona Atanunua sijui BMW."
Afanya nini, afanya nini?
Ah, so hivyo. We'll see, we'll see. Na hii video ipo leo hapa ni 2025 tarehe 10 Juni.
Leo tarehe 10 Juni. Okay, na mimi leo tarehe 10 Juni mwezi wa 6 ninasema mbele ya kamera.
Nimemaliza.
Naweza nikaonekana kama vile I'm delusional au nafanya utani, siko serious.
But before 2030 I'll be having at least one supercar. I'll be a millionaire before 2030.
Sema financially free, kwa sababu millionaire ni watu wanaona kama
yani kwa financially free, kwani si ni millionaire?
Unaweza kama sio millionaire lakini financially free. Kwa mfano, yani ukiwa na uwezo tu, uhuru, ukiwa na uhuru muda wote waamka, muda wote unaweza ukasafiri kutoka hata nje ya nchi kwenda kutembea labda Switzerland kwenye zile mbuga za wanyama nini. Unaamua wewe tu muda wote. Uamua muda wote unaondoka na gari, unaondoka unaenda na sehemu yote. Huna sijui labda nikiondoka si bosi atapiga, sio atafanya nini? Hiyo ndio maana financial freedom. So lazima uwe millionaire, hata ukiingiza M10, M ngapi.
Sure. Hiyo umenifunzia kitu. So nabidi ni face kamera tena upya niseme before 2030 I will be financially free. I will have one or multiple cars and I'll be living my dream life.
Kikubwa tu tuombe uzima kutoka kwa nani? The one above. Mungu.
Yeah. Kikubwa ni uzima. Kikubwa ni kumwomba Mungu ili tuweze kuachieve.
Lazima
lakini before 2030 me and bro here must reach our goals.
Serious man, kukutana naye sio kukutana naye, sio kukutana naye.
Serious, Dubai.
Siko sawa.
Hii podcast itakuja kuiendeleza tukiwa Dubai.
Itakuja kuiendeleza kama utani sasa tunaongea.
Kama siara.
Unaweza kama tucheka.
So guys, just Kwa leo inatosha.
No, kwa leo inatosha eh.
Thank you for watching. If you watched till now, make sure na subscribe kama ni new in this channel, and man, we're wishing you all the best in your dreams too, to achieve them, and come and back to this video and say that you guys
Njoo comment 2033.
Tukisha Njoo comment kwenye hii video.
Nitakurudia.
You guys said it all, and naye pia acha comment yako pia kama nayo una desire naye 2030 wewe ushafikia financially free, ili hiyo comment iwe kama ukumbusho kwenye hii video. Tukija kuireview tukute comment yako kwenye hii video. So thank you for watching. Goodbye.
Be delusional.
Be delusional. Be crazy.